Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake mtoto wa Diamond Platnumz na Zari Boss Lady Tiffah, kuna hizi video ambazo Zari Boss Lady bwana kaweza kuposti za Tiffah katika muonekano fulani hivi mzuri na nini. Sasa maoni ya watu hapa kwa Tiffah, kila mmoja anashangaa jinsi ambavyo Tiffah bwana kila siku anabadilika.
After to finish you more.
Kila siku ambavyo Tiffah anabadilika. Sasa hapa baada ya Zari bwana kuwa ameposti na kusema "Is it true? Is it true?" By the way, kuna voice hapa. Kuna voice hapa hii hapa.
If she's the only sister amongst brothers, she's one of the bros. That girl is tough AF. You don't mess with that girl, she'll murder you. And then she'll call her brothers after to finish you more. She's a princess, but she's a tough princess. She'll be able to go to war. You think the brothers are in charge? No, my friend, she's the captain.
Unaona bwana, so hapa huyo jamaa anajaribu kuongea kwamba Tiffah, yani nadhani kwa anamuongelea mtu mwingine, so Zari Boss Lady ameweka kama sauti tu kwamba Tiffah ndo dada katika kaka zake wote, yeye ndo mtoto wa kike na sio tu mtoto wa kike mzembe mzembe, bali ni tough, ni ngangari, ni princess, lakini sio princess mzembe mzembe, ni princess tough. Unaona bwana, huyu anasema kwamba with your natural tattoo, kaweka emoji ya moto. Huyu anasema kwamba yes, birthmark. Huyu akaja akasema jamani, saa hii T namuona Zari kwa mbali. Saa hii T namuona Zari kwa mbali. Huyu anasema kabisa, mara bibi yake, mara mama yake, yani da, mara baba yake. Huyu anasema kweli kabisa. Huyu anasema kwamba mama Dangote mdogo. Huyu akaja akasema aisee, tunazeeka aisee, T si wajuzi tu huyu. Huyu akaja akasema kwisha habari yetu, kwisha. Huyu akaja akasema kwamba zekeni. Huyu akaja akasema kwamba bado utashangaa Wema Sepetu anasema yeye bado binti. Bado utashangaa Wema Sepetu anasema yeye bado binti. Huyu akaja akasema ila nyie. Huyu akaja akasema kwamba nikitaka kujua nimezeeka, nikimwangaliaga Tiffah ndo najiona ni mzee. Juzi tu huyu kalikuwa mgongoni, leo tayari maziwa. Juzi tu huyu alikuwa mgongoni, leo tayari maziwa. So huyu hapa anasema kuwa akitaka tu kujiona kuwa amezeeka, basi waga anaenda kwa Tiffah na kumwangalia. Huyu hapa anasema kuwa tough princess, anasema one of the bros. Huyu akaja akasema kuwa our tall princess, mtoto anayekulia kwenye utajiri, binti mwenye makaka wengi, mtoto wa Simba, dadake Baba Levo, karembo sana haka. Eti dadake Baba Levo. Wote ni watoto wa Diamond Platnumz, au sio? Haya. Huyu anasema kwamba sasa hivi tutaitwa mabibi. Sasa hivi tu tutaitwa mabibi. Huyu anasema amekuwa mkubwa sana, mashallah, katoto ka 2015 du. Huyu akaja akasema au sio? Huyu anasema kwamba ni kweli tu, akubali akatae. Huyu akaja akasema kwamba that machine, can I be your driver? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu anasema binti Nasibu, Tiffah hivi. Eti jamani Nasibu baba mkwe, vipi? Bwana, jamani Diamond Platnumz alitoa onyo kwa watu kama hawa wanaomtamani Tiffah. Toa onyo kabisa na kusema kuna waya ya transformer, kwamba kuna waya ya shoti alafu kuna transformer. Ukishika waya shoti yake ile sio kama ukishika transformer. Sasa anasema Tiffah ni kama transformer, ukishika shoti yake huwezi kuamka kamwe maisha yako yote. Waya unaweza ukaamka, lakini transformer ukipigwa shoti na transformer huwezi kuamka milele. So Diamond Platnumz kwa kuzungumza hivyo, manake alimaanisha kwamba kwa yoyote ambaye atajaribu kumsogelea Tiffah, Tiffah ni kama transformer, atapigwa shoti ya umeme ambayo hata isahau milele. Yeye anasema kwamba mtoto anazaliwa tunamuona nao ni mkubwa mwenzetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba I remember you now of that day, it was nice though. Huyu akaja akasema kwamba baba yako mbona haja comment. Zaza Boss Ready anasema your kadauta is gorgeous. Anasema got three boys and a daughter. Reasoning and maturity is out of this world. Go Zari, big fan. Will host you when you come to the UK this year. Akamtagi hapa Zari Boss Lady. Haya, huyu akaja akasema pia kwamba Tiffah anakuwa bwana, mashallah. Our Tiffah. Huyu anasema I see Elizabeth Michael alai. So huyu hapa anasema kwamba yeye bwana kwa Tiffah anamuona Elizabeth Michael. Anamuona Elizabeth Michael. Basi Tiffah atakuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanana na watu wengi kwa mkupuo, kwa sababu watu wanasema Mama Dangote, wengine wanasema Diamond, wengine wanasema bibi yake Tiffah ambaye ni mama yake mama bibi yake Tiffah mzaa mama, wengine wanasema Zari Boss Lady, huyu anasema Elizabeth Michael. Kila mmoja anamuona Tiffah katika muonekano wake tofauti tofauti. Mwingine anasema kwamba Sister T, huyu anasema kwamba her South Africa, kwamba her South African coming out karembo jamani kenyewe mashallah. Huyu anasema kwamba in this Zari's outfit, Sister T, kwamba is this Zari's outfit Sister T, kaweka emoji ya love. Huyu anasema do my princess, Mama Dangote kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nimemwahi huyu mapema jamani, huyu ni wangu kabisa, Mondi familia. Huyu anasema Mungu amlinde Tiffah, big sister. Tiffah big sister. Huyu anasema kwamba I wanna marry you. Utapigwa risasi wewe. Ufe vibaya. Utapigwa risasi, ufe vibaya. So ndio hivyo. Ni maoni ya watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.